Ni kundi lingine la wanafunzi ambao wanaelekea nchini Mauritius kwa ajili ya masomo yao ya elimu ya juu, na mimi napata nafasi ya kuweza kuzungumza nao hapa katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere jijini Dar es Salaam. Habari yako?
Salama.
Tumezungumza siku kadhaa tu.
Yeah.
Na siku ya leo napata nafasi sasa ya kuelekea masomoni.
Yes, I'm very excited. Yeah.
Una neno gani sasa la kuzungumza na Watanzania ambao walikuona mara ya kwanza ukiwa unaongea shauku yako?
I am very excited and I feel awesome, and I would like to say thank you to my beloved uncle for taking me somewhere to study abroad and give me this amazing opportunity. So if you want to do something amazing with your life and to honor your family, just go out, study hard and come back and make innovations in your country. Yeah.
Wewe unategemea kufanya nini baada ya kurudi?
Na kama alivyosema kuna nafasi kwangu mimi. I would like to help out in the family business and so on. I would like to build something for myself.
Mtazamaji angependa kujua unakwenda kusoma nini na chuo gani?
I am going to study accounts and finance and in Middlesex University. Yeah.
Unawaambiaje tena wanafunzi ambao wako Isamilo na wanatamani tena kusikia ukiwaaga leo?
I would like to say the motto of the school was the right balance, and I'm balancing it right now. Yeah.
Asante sana, nikutakie masomo mema na mafanikio mema pia.
Asante sana.
Shukran.
Shukran.
Naam, ni mwanafunzi huyu ambaye hivi karibuni pia tuliweza kuzungumza naye kuhusiana na safari yake hii, ambapo aliweza kuitembelea Global Education Link na kuweza kuzungumza masuala kadha wa kadha kuhusiana na safari yake. Lakini leo sasa tunamuaga anaelekea masomoni. Hii ni JLTV.